Pride.
Vitu vingi labda ni watu wanatafsiri mkataba alafu wana anticipate, yani wanafikiria vitu ambavyo havipo ndani ya mkataba. Anauliza maswali ambayo sio sehemu ya mkataba huu, ila yatajadiliwa na kuwekwa vizuri kwenye ile mikataba mingine. Umenielewa sivyo? Kwa mfano mtu anakuambia tutatoa misamaha ya kodi. Wapi imesema msamaha wa kodi umetolewa? Amesema akitaka incentive atazipata. Utaratibu kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Lakini humu ndani, yani mimi nilikuwa nataka niongee, kuna hofu zinajadiliwa, hofu. Lakini sio kweli. Kwa mfano kitu kikubwa kinachozungumzwa, wanasema sisi tumeweka right of first refusal kwa Dubai, ibara ya 4(2), kwamba uwekezaji wote Tanzania, kama tunataka kufanya uwekezaji hata wa phase 2 au wa eneo lolote ya bandari, ni lazima kwanza umwambie Dubai. Lakini ni watu wanasoma ibara ya 4(2) kawaida, lakini ile ni ya kisheria. Inasema Tanzania will inform Dubai. Kwenye contracts ukitumia neno will, sio binding obligation, haikuconfer duty. Ingekuwa shall inform Dubai, that's a binding obligation. Hapo umesema nitakutaarifu, lakini haikulazimishi kumtaarifu. Kwa kutumika matumizi ya neno will na shall ni tofauti.
Ndio.
Tukisema Tanzania shall inform Dubai, hiyo ingekuwa ni binding obligation. Kwa hiyo hakuna right of first refusal. Na ukienda kwenye kile kiambatishi cha kwanza, kiambatishi cha kwanza sehemu ya pili, phase 2 projects, ukisoma yale maneno ya mwisho pale inasema development management operation of additional port as may be proposed.
Ndio.
Kuna neno as may. Kwa matumizi ya may, will, inge all shall be proposed, ingekuwa ni binding obligation. As may be sio lazima. Kwa hiyo ile kusema kwamba kuna right of first refusal, ni lazima tuwekeze kutumia Dubai, hiyo ni upotoshaji, sio kweli. Mkataba hautoi binding obligations. Hii ni kuambia tu, nitakwambia kama ninaona, lakini hainilazimishi. Kuna wengine wanasema huu mkataba tumempataje? Ameshindanishwa, kwamba amekuwaje amepatikana DP World. Sheria ya procurement tufanye ushindani. Lakini ukienda kifungu cha 4 cha sheria ya ununuzi wa umma kina recognize pale ambapo kuna makubaliano ya kimataifa yanaweka masharti ya uwekezaji au ya ununuzi, makubaliano yale yata supersede sheria za ununuzi. Yatakuwa ni juu ya sheria ya ununuzi. Hicho kitu nacho nipende kukifafanua. Alafu kuna kitu kingine wanasema tumeridhia mkataba hatujaweka reservations. Kwamba hatuwezi, hakuna kifungu tumesema hakiwezi kutumika. Hii nao ieleweke wazi. Huu mkataba tumejadili nchi mbili, tumekubaliana kwenye meza. Sio, unanielewa? Sasa tutawekaje reservation wakati tumekubaliana? Ungekuwa ni mkataba wa kimataifa, zile multilateral agreements, mnajadili nchi 198. Hamwezi mkakubaliana nchi zote 198. Ndio maana huwa ile mikataba tunaweka reservations ambazo kuna baadhi ya nchi wanasema kifungu fulani mimi sikubaliani nacho. Kwamba basi ridhia reserve vile vifungu. Lakini huu mkataba tumekaa nchi mbili. Sasa kwa nini uweke clause ya reservation? Kama hujakubaliana kwa nini mlikubali kumaliza kujadili mkataba? Hatujalazimishwa, tumekubaliana. Kwa hiyo reservation haitumiki kwenye kifungu hichi. Kuna hoja imeelezwa kwamba kuna mkanganyiko wa matumizi ya sheria, kwamba mkataba huu ni sheria ya Uingereza, lakini ile mikataba mingine ni sheria za Tanzania. Wanasema kuna mkanganyiko, lakini wanasoma generality ya vifungu vis-a-vis specificity. Yaani kuna vifungu vinazungumza mahususi. Kwa mfano, masuala ya kodi yatatumia sheria ya Tanzania. Kwa hiyo ukishasema tu masuala ya kodi kifungu cha fisco kitatumia sheria ya Tanzania, huwezi ukasema mkataba huu masuala ya kodi yatatafsiriwa kwa sheria ya Uingereza. Ila ile generality ya mkataba mzima, iwapo kuna controversy au mabishano, tutatumia sheria ya nje. Lakini application ya yeye akisema anataka kuwekeza masuala ya ardhi, ameambiwa atapata kwa mujibu wa sheria ya Tanzania. Sasa hawezi kusema mimi nitatumia sheria ya Uingereza kwenye kupata ardhi. Unaenda kwenye kifungu mahususi kinazungumza kitu gani? Sasa kuna hiyo misinterpretation, wanatumia vifungu vya jumla Kutafsiri vifungu mahususi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.